Radhi, nimeshindwa kufika kwa sababu niko na interview na Apple Music ambayo tunaifanya same time na muda ambao nitakiwa niwepo hapo. Kwa hiyo niombe radhi kwa waandishi habari waliofika hapo na Watanzania wote.
Ndio.
Ya Zuchu, kwanza mimi Zuchu namchukulia kama mtu ambaye yuko talented sana, kwa sababu kwa mwanamke kuweza kucreate wimbo, kucreate idea na kufanya kitu kikawa kipo proper imekuwa ngumu sana, kwa sababu wasanii wengi wanaandikiwa hadi nje, hadi wakina Rihanna, wakina nani wanaandikiwa, hata wengine hapa Tanzania pia wanaandikiwa, lakini yeye Mungu akamjalia kipaji cha kuweza kuandika mwenyewe na kutengeneza mashairi mazuri ambayo Watanzania wamempokea kwa moyo mkubwa. Yani mapokezi ya Zuchu yamekuwa makubwa sana. Kwa hiyo niseme tu ni mtu ambaye naamini ana talent kubwa na ana nyota kubwa sana. Unaona hata Mheshimiwa Rais amekuwa shabiki yake mkubwa. Kwa hiyo mimi niseme Zuchu ni mtu ambaye yuko talented sana, watu waendelee kuwa na imani naye na atafanya makubwa mengi ambayo yataipa fahari nchi yetu.
Nashukuru sana, nashukuru sana RAYVANNY. Hebu nipe kile kionjo kimoja cha MBOSSO kidogo.
Ameleta ameondoa ubaguzi kwa wanawake.
Asante sana RAYVANNY, asante sana na kwaheri.
Poa.
Habari zenu ndugu waandishi. Kwa jina anaitwa Don Fumbwe kama alivyotambulisha Don Mendes. Sema mimi sio mzungumzaji sana, lakini nitaongea maneno machache kwa jinsi ninavyomjua Zuchu. Changamoto ambayo labda kubwa kwa Zuchu kwenye upokeaji labda wa simu pindi unapomhitaji kwenda kufanya kazi, lakini kikubwa nimpongeze, kila unachomuelekeza anakifanya kwa wakati ulio sahihi. So yangu ni hayo tu, maneno machache. Nampongeza sana, Mungu atamjali, atafika anapotaka inshallah.
Asante sana Don Fumbwe, asante sana Don Fumbwe. Naomba nichukue nafasi hii sasa ya kiongozi wake mwingine wa Zuchu aka Chuchu, Ricardo Momo, mzee wa Gudehe. Naomba nikukaribishe hapa uongee machache. Asante sana. Makofi kwa Momo jamani.
Msimame, kaeni. Assalamu alaikum. Nimefurahi sana. Nimeona sura za bashasha kwa waandishi. Inaonyesha kwamba mmependezewa na hili jambo. Unajua hakuna kitu baya kama husda, eh? Na husda unaweza ukamwalika mtu akakuhusudu pasipo wewe kutaraji. Lakini ukiona mtu ana smile, anacheka, unajua ameondoa husda. Mjipigie makofi ndugu wangu. Zuchu kuna kitu amenifundisha na labda na nyinyi niwafundishe ndugu waandishi. Najua kuna wengi ndio mnaanza kufanya kazi za media humu, mna ndoto na mna malengo. Zuchu ametufundisha msemo mmoja wa kwamba Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha ma'a sabirin, kila mwenye kusubiri yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Ili neno ukilisikia unaweza kuona kama ni dogo sana, lakini ni kubwa sana. Yaani wewe ukifanya subira tu unakuwa uko pamoja, au wenyewe wanakuambia watu Mombasa pamoja na Mwenyezi Mungu. Zuchu ana muda mrefu sana. Mbona fitna Mendes bwana, fitna hizi bwana. Mimi nahubiri nyinyi mnakata bwana. Na muda mrefu sana WCB kabla watu hawakumfahamu. Na alikuwa miongoni mwa kukata tamaa. Labda niwaambie, mimi ndio mfalme wa kuwapa watu nini matumaini. Wote unaona hawa, mimi ndio mfalme, gwiji babu la Dar es Salaam, mzee wa Kudele. Vijana kikata tamaa, mimi huwa nawapa maneno mazuri. Na sikwambie mtu, hakuna maneno mazuri isipokuwa maneno ya Mwenyezi Mungu. Sikuongopee. Na moyo wa mwanadamu ulivyo kama mwili na maneno kama kipodozi. Kwa hiyo ukitoa maneno mazuri kwa moyo wa mwanadamu unanawiri na unafanya subira. Ndio maana leo hii unamwona Zuchu amenawiri kwa sababu ya subira na vipodozi alivyopata kutoka kwangu kwa maneno mazuri. Mko vizuri eh? Msitaka muenjoy, nataka muenjoy. Kwa hiyo Zuchu jitihada, subira, bidii. Ilifika pindi Zuchu alinifuata mimi tuko ofisini Wasafi, Alikuwa anatoa machozi, lakini sio JD ile. Nikamwambia Zuchu, usilie, wakati wako unawadia hivi sasa. Akasema meneja, kweli? Nikamwambia tatizo lako na kitu kimoja. Mara nyingi mwanadamu, Mungu anataka akili yako inapofika mwisho yake ndio ianze. Mungu hapendi kuchanganya akili yako na yake. Utajua naye mgwiji, utajua naye mwamba. Anataka ufikiri wewe mpaka unaona mi basi, ndio Mungu anaanza akili yake yeye. Kwa Zuchu alikata tamaa, Mungu ndo kaanza akili yake. Leo hii unaona anakula raha, anakula pension. Ndio binti ambaye mwenye bahati katika nchi hii. Ndio binti ambaye mpya ameshikwa mkono na Mheshimiwa Rais. Mpigeni makofi Zuchu. Msiwe na choyo. Huu wakati wake huu. Nisongee sana kwa sababu mimi sio mwongeaji sana. Naogopa. Na mimi kama Keni. Basi niwajuze tu kwamba Keni hivi vitu vinahitaji uzoefu na mambo. Na miaka miwili nazungumza kwenye mic, sina pressure kama Mzee Yusuf, najiamini. Kwa hiyo niwatakie ndugu zangu kazi njema na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana, asante sana. Thank you so much Ricardo Momo. Kuna chochote cha kuongezea? Asante sana mzee wa Kudere. Sasa naomba nichukue nafasi hii kwa mwakilishi mmoja kutoka Wasafi Media, ndio walitumia nafasi nyingine kushirikiana na media zingine kumleta Zuchu katika jamii ili waweze kumsikiza vizuri. Sijui nimpe nafasi nani hii, naona nani yuko hapa? Lil Ommy yupo? Naomba Lil Ommy aje aongee mawili matatu hapa kwa ajili ya niaba ya Wasafi Media. Sababu sisi tena hatuhusiki hapa, sisi ni WCB Wasafi tu. Wasafi Media tunakukabidhi mic Lil Ommy uongee mawili matatu juu ya uelewa wako kwa Zuchu. Asante, karibu.
Kizazi sana, au sio? Mko poa, mko fresh? Kizazi, au sio? Kwa kifupi sana, Zuchu ni msanii mpya wa kike, naweza kusema hivyo, na kwenye game ya Bongo Flava tulikuwa tunahitaji wasanii wengi wa kike waweze kupata nafasi, na Zuchu kaja kwa muda mfupi sana kwenye game na kafanya wonders. Toka mimi nimekuwepo kwenye industry ya media, sijawahi kuona msanii wa kike kama Zuchu amekuja kutambulishwa kwa muda mfupi na akafanya maajabu makubwa sana. Kuja na EP, kuja na downloads nyingi, kuja na views nyingi na streams nyingi. Ukiachana na hiyo pia kupokelewa na mashabiki wengi hadi viongozi wakubwa wa nchi akiwemo Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Hiko ni kitu kikubwa sana, congratulations kwako na uongozi mzima, lakini pia Watanzania wengi wamekupokea vizuri kwa mapenzi makubwa, wanakupenda. Tunaamini tarehe 18 hautawaangusha, na kuna siri zingine hatuwezi kuzivujisha hapa, lakini tunaelewa kwamba kuna maandalizi makubwa na surprises kibao kwa ajili ya Watanzania. So tarehe 18 ni kitu kikubwa sana kinaenda kufanyika. Mumpokee kama ambavyo mmempokea toka alivyotambulishwa rasmi. Katika upande wa media pia big up kwa media zote pamoja na online kwa kuweza kusupport industry. Kitu kimoja cha msingi ni kwamba media lazima zifike wakati ziweze kutambua talent ambayo ipo nyumbani Tanzania, na bila sisi hatuwezi kupeleka ujumbe kwa wengi zaidi. Kwa hiyo media pia imefanya kazi kubwa, sio tu kwa Zuchu, kwa wasanii wote, kuweza kutangaza utamaduni, kuweza kutangaza lugha ya Kiswahili pamoja na vipaji mbalimbali. So tuendelee kusupport kwa sababu mafanikio ambayo yanapatikana kwenye industry hii pia na media imechangia. Mtakumbuka Mheshimiwa Rais alisema kwamba sanaa na burudani imechangia kwa asilimia kubwa pato la taifa. Hiyo yote pia imetokana na mchango wa media. So big up to you guys, tuendelee kufanya kazi na pia tuendelee kufanya kazi kwa moyo wa kusupport vijana kutoka mtaani, kuweza kuwapa ajira, kuwabadilishia maisha yao na kusaidia familia zao. Kizazi, au sio?
Asante sana Lil Ommy kutoka Wasafi Media kwa maneno yako mazuri sana. Naomba niongezee kidogo alichoongea Lil Ommy kwa sababu ya media. Mimi na nafasi kubwa sana kwenye masuala ya international industry. Kubali kataa, lakini hiyo ndiyo kweli kweli. Sasa kwa nafasi ya media, kumbukeni kitu kimoja ambacho kinaweza media zetu kuwa kubwa ni kuchukua talenti zetu kuzifanya ziwe kubwa.
Matamasha yoyote ambayo yanafanyika itakuwa na mwakilishi kutoka Tanzania, basi zinatokaga nafasi kubwa kwa ajili ya media za nchi ya yule msanii anapotokea. Kwa hiyo tutapokuwa tunawapa kipaumbele wasanii wetu wa nyumbani, sio WCB tu peke yake, wote kwa ujumla, wapeni nafasi. Wanapoenda hawaendi peke yao, nafasi zinatoka kwa media zingine, kwa sababu wao ndio wanauelewa kufikisha lile swala nyumbani katika nchi husika kwa yule mtu anaenda kuwakilisha ile sehemu. Na msisite kunitafuta mkiwa mnahitaji, mkiona mwakilishi ameenda sehemu fulani, kama kampuni yoyote ya media ambayo inasema inataka kwenda kwenye lile tukio, naomba wasiliana na mimi, nitakupa access ya kwenda katika ile sehemu bila ya kuchukua kuwa na upande wowote. Hiyo kauli yangu chukueni. Kwa hiyo naweza kusema alichozungumza aliongea Lil Ommy ni kitu kikubwa sana. Bila media hamna wasanii. Kwa hiyo tunaomba tushirikiane kwenye hilo swala. Sasa kabla sijamkaribisha Zuchu, naomba uongozi wa juu wa WCB ukiwakilishwa na Mkubwa Fella aje aongee kuhusiana na Bi Zuchu. Asante Mkubwa Fella, Mheshimiwa Diwani, karibu sana.
Asante. Mwanzo yule mbwa nisalimie, sasa hivi nimeambiwa niseme. Habari za saizi maana nasema sasa. Mimi nashukuru sana kiufupi tu, maana tukiongea maneno mengi ataleta fitna. Kidhati tunapomuona Zuchu tunaweza tukasema tunatengeneza koo nyingine inayoweza kuja kusaidia mziki wetu upande wa kina mama. Zuchu namjua sana, na kumjua kwake kwanza alikuwa meneja mama yake. Alikuwa meneja, lakini baadaye kaja akapambana akaingia Wasafi. Nashukuru Nasibu, na Mungu azidi kukuongezea roho hiyo, na inshallah kisha kuongezea kuwa na moyo wa kuwa unasikia, lakini wacha nisaidie. Kwa sababu binadamu kwanza, nadhani wote tunajua, tuwe Waislamu tuwe Wakristo, tunajua kwenye matumbo mama yetu kwanza tunaanza kuumbwa sikio. Sikio, alafu unakuja mdomo, mengine mengine anakuja. Lakini kwanza sikio, kama mjui leo bebeni, mjue kwanza tunaumbwa sikio. Sikio maana yake kwamba lazima uwe msikivu. Na sikio lina tabia, mabaya linasikiliza, mazuri linasikiliza, maamuzi unaye mwenyewe kwenye moyo wako. Kwa hiyo Nasibu, Mungu atakulipa sana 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 sana. Lakini na waandishi wa habari, Mungu atawalipa mno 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 mno. Mmeanza kutusaidia siku nyingi, mnajua tunapita kwenye mishale mingi, lakini tunashukuru sasa na sisi tunasema hata wacha tuwaajiri wenzetu na wao vile vile waendeleze tasnia hii. Kwa hiyo leo tunamtangaza Zuchu, lakini vile vile pale kuongea leo tayari na nyinyi mnaona kabisa picha hii. Kweli hawa watu focus yao haikuwa kujipendelea wao. Kwa sababu leo mimi ningekupa labda kwenye upande wa radio au TV, hivi unaongea nini zidi ya kuwabania wasanii waliopita kwangu tu? Tumeelewana sijui eh? Tunaelewana pale tukitanguza sikio. Tukilitanguza sikio, ningekuwa mimi huyu salizinguo huyu. Kaa pale, kaa pale, kaa pale. Lakini leo Nasibu na uongozi tukaona bora wachukuliwe watu wenye taaluma zao. Ndio maana leo tunamzungumzia hapa profesa. Profesa hata alipokuwa mwanzo huko profesa hakuonekana profesa. Profesa tumemwona sisi kwa sababu tunaona huyu profesa. Makofi kwa profesa. Na salamu inaomba kabla hajaja Zuchu, profesa aonekane kidogo. Lakini mbali na hapo ndugu zangu, sisi tuliamua kwenda mbele. Tukasema tushikane, mimi, Tale, Salamu na Nasibu, imani tupeleke mziki mbele. Lakini mwanzo tulikuwa tunachukuliwa kama nao nini? Lakini leo hao nao nini tunaenda tunaona leo bwana mdogo tuna kampuni alafu tuko naye. Unamkumbuka Changombe kwa alikuwa tika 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 tika. Umeona? Lakini leo atakuongea anaongea kizungu mashallah. Kwa hiyo la msingi tunatengeneza watu tuje kusaidiana. Lakini tuna bahati moja wa Tanzania. 2015 tulipata Rais Magufuli.
Mzee Magufuli ana ndoto sana na sisi vijana, na ndio maana ukiangalia hata kwenye system huko vijana wako wengi mpaka la, lakini na sisi tujue basi tunavyochaguliwa, tunavyoteuliwa, basi tumsaidie sana Mzee Magufuli. Kwa hiyo mimi hili naloliomba kwenu waandishi wa habari, 2020 ndio imeingia. Embu mzee katukopesha wema, Mzee Magufuli, nasi tumlipe kidogo, hususan mkoa wetu wa Dar es Salaam aone mapinduzi yametokana na vijana, kapata kula nyingi. Asante mheshimiwa. Salam, lakini nataka nimalize, kuna neno langu la mwisho tu. Uji uliopoa hauwezi kutuunguza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa heshima yako na kauli zako zilizothabiti.